Amebainisha hayo mwenyekiti wa kamati ya maafa mkoa wa Kagera, Meja Jenerali Salumu Kijuu, wakati akitoa taarifa kwa naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Daktari Abdalla Possi, wakiwa ofisini kwake mjini Bukoba. Amesema kuwa ofisi yake imeziagiza halmashauri za wilaya zilizokumbwa na tetemeko la ardhi kutathmini kaya zisizojiweza ili zisaidiwe kurejesha miundombinu ya nyumba zilizobomoka.
Hao walioathirika wananchi nao tunajaribu kuwagawanya kwa makundi. Kuna wale watu wasiojiweza kabisa, kuna watu maskini, wagonjwa, kuna wale wazee, watu wenye ulemavu, wajane. Hawa tunajaribu, tumeshaagiza halmashauri zituletee orodha yao ili tuone jinsi ya kuwasaidia.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Daktari Abdalla Possi amezitaka kamati za maafa zinazoratibu zoezi la kutathmini kaya za watu wasiojiweza watakaosaidiwa na serikali ziharakishe kutathmini ili kunusuru maisha ya wazee, wagonjwa, walemavu na watoto wasidhulike na baridi kwa kulala nje wakati huu wa masika.
Ni vizuri watu waharakishe, especially katika hao hizo vulnerable groups, maana isiwe ile hali ya kusema kwamba na mimi nimeguswa, ninafanya kazi kwa bidii, lakini hivi unawezaje kulala usingizi na wakati kuna mzee wa miaka 90 na hajiwezi, yuko amekaa nje. Kwa hiyo ni vizuri hiyo orodha ya hayo makundi maalum iharakishwe.
Baada ya serikali kutangaza kusaidia vifaa vya ujenzi kwa kaya za watu wasiojiweza, Umoja wa Makanisa ya Kikristo jijini Mwanza wameunga mkono juhudi za serikali kwa kutoa msaada wa simenti mifuko 160 iliyokabidhiwa na maaskofu wa Kikristo wa jijini Mwanza, huku marafiki wa Tanzania kutoka nchi ya Rwanda wakitoa misaada ya mabati 176 na simenti 200 kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi mkoa wa Kagera.
Kwa hiyo tumesukumwa na upendo wa Mungu kuleta misaada kwa ndugu zetu, lakini Biblia imetuagiza kwamba tulie pamoja na wanaolia. Wenzetu wamepata shida, wao kwenye kilio, wao kwenye uchungu. Kwa hiyo kama maskofu wote wa Mwanza pamoja na wachungaji wote wa Mwanza tuliona tudhihirishe imani yetu kwa matendo.
Dhumuni la kuja huku leo hii ni kwamba tulipata habari kwamba, na tulisikia kupitia vyombo vya habari kwamba kulikuwa tetemeko la ardhi lilitokea hapa mkoani Kagera, tena likawa ni kubwa mno, ni baya, watu wamepoteza maisha yao, watu wameumia, nyumba zimeanguka. Tukafikiri kwamba sasa ili tugusa rohoni kama taasisi ya kiraia ambayo ina urafiki na wananchi wa Tanzania, tukaona kwamba ni vizuri tufike tuwasalimie.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera mjini Bukoba, naitwa Cosmas Makongo wa ITV.